Leo ni tarehe 17, tunakumbuka kifo cha mpendwa wetu Rais John Pombe Magufuli ambaye alishatangulia yeye, hatupo naye tena, lakini ni moja ya viongozi bora ambao wamewahi kutokea ndani ya taifa letu la Tanzania. Ni mambo makubwa sana ambayo Magufuli aliyafanya. Yapo mengi, yapo mengi sana, siwezi nikaelezea, lakini moja ya mambo makubwa ambayo mimi naweza kaniambia, naweza nikikumbuka jambo moja ambalo alilifanya ni jinsi huyu mwamba alivyotuvusha katika janga la corona. Ya, lilianza kiutaniutani kusikika ulimwenguni, nafikiri tulianza kulisikia China, zikaendelea, baadaye tukaanza kuona linavuka linaenda Ulaya, na wakati mwingine tukawa tunajua labda Tanzania kufikia hili jambo, lakini taratibu tukaanza kuona hali, tunaanza kusikia katika bara la Afrika watu wakaanza kuripoti vifo na nini, kwamba tayari changamoto imeshaanza kuingia ndani ya Afrika. Tukajua pengine litaishia huko huko bado, lakini baadaye tukaanza kuona tayari katika East Africa ili janga limeishaingia. Baada ya muda tukaanza kuona tayari tunaambiwa ndani ya taifa letu pia janga limeishaingia. Mataifa yakiwa kwenye shinikizo kubwa sana la kuyashinikiza mataifa mengine kujifungia ndani, lakini huyu mwamba Rais hayati John Pombe Magufuli alikuwa anatuelewa mno wa Tanzania, alikuwa anatujua maisha yetu wa Tanzania, alijua vipato vya Tanzania, kwamba Mtanzania wengi wao ni watu ambao wana vipato vya kawaida sana, na wengi wao ni watu ambao wakitoka ndio wanatafuta wanapata pesa kwa ajili ya kuishi na familia zao. Sasa iwapo leo utawafungia na hauna uwezo wa kuwahudumia, wataishije hawa watu? Jamaa akapiga hesabu akaona hapana, dunia ilivyokuwa inaenda hivi, yeye akaamua kwenda kinyume na dunia ilivyokuwa inataka. Yeye akasema sitafungia watu wangu ndani, watu wangu watoke wakapambane, watafute maisha, nikiwafungia ndani watakufa zaidi kuliko. Na kuna wakati mwingine alitutoa hofu, akasema ondoeni hofu, Watanzania msio na hofu. Kuna spichi zake ameongea live, anasema hii ni vita kama zilivyo vita zingine, tupambane. Vita nyingi tumepigana, lakini hii nayo ni vita pia, tunatakiwa tupambane, tusijifungie ndani. Tokeni, chukueni tahadhari na weni. Maisha yetu akaendelea kwa staili kama hivyo, kazi ziliendelea kufanyika, watu waliendelea kutafuta vipato, jioni wakawa wanaishia kulala na ndugu zao. Kuna wakati mwingine hofu ikawa inakuwa kubwa, watu tunakuwa tumekaa ndani, lakini huyu baba kila siku alipokuwa akisimama, kila wakati mwingine akienda hata kanisani, akipewa nafasi ya kutoa hotuba, nyie fuatilieni hotuba zake, zilikuwa ni hotuba za kutujenga, za kututia moyo. Kuna wakati mwingine hata walipojaribu watu kushinikiza kwamba jamani, watu wasiende makanisani, wasiende misikitini, Magufuli alikataa, akasema waacheni watu waende makanisani, waacheni watu waende misikitini, watu waende wakamuombe Mungu wao. Kuna muda niliona nawatia moyo, yani badala ya wachungaji wamtie moyo yeye, yeye ndio aliibuka kwanza kuwatia moyo. Ndio maana nasema jamani, uongozi, watu wanazaliwa na uongozi. Huyu jamaa aliinuka, alikuwa ni kiongozi, alianza kuwatia moyo. Kuna muda alitamka kabisa akasema, wachungaji, Yesu si ni mkubwa kuliko korona? Kama Yesu aliweza kufufua watu, hiki kitu ni kitu, korona ni kitu gani? Tukajitia moyo katika hilo, Watanzania tukawa tunainuka kwa ushindi, tukawa tunaendelea kufanya kazi. Akajaribu kutafuta tiba mbadala, ndio maana kanaambia watu wafanye hivi, watu wafanye hivi, watu wafanye hivi, lakini lengo lote ilikuwa ni kuwapenda Watanzania. Huyu jamaa tuache utani jamani, piga ua. Magufuli aliwapenda Watanzania, Magufuli aliwapenda watu wa chini, hakutaka Mtanzania hata mmoja onewe, hakutaka Mtanzania hata mmoja adhulumiwe. Alipenda maisha ya haki, kila mtu apate haki yake. Magufuli alichukia ufisadi, hilo tukubali. Magufuli hakupenda rushwa. Magufuli vitu vya bra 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 hivi alikuwa haelewi, vitu vya ujanja ujanja, kona kona. Magufuli alikuwa ni vitu ambavyo havitaki. Magufuli alinyoka, kila kitu alikuwa anapenda kiwe kimenyoka, na tuliona. Mimi niwaombe viongozi ambao mmepewa nafasi ya kuliongoza taifa letu, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, mawaziri, ninaomba tuige mfano wa JPM, tujaribu kufanya kama yeye, tuwapende Watanzania, tusikubali Mtanzania hata mmoja aonewe, tusikubali Mtanzania adhulumiwe, tusikubali Mtanzania apoteze maisha. Kila Mtanzania kwetu awe ni wa thamani kuliko kitu chochote. Huyu Mtanzania ndio aliyokupa dhamana ya wewe kukaa hapo. Huyu Mtanzania ndio aliyesababisha wewe upate ukuu wa wilaya. Lakini pia usikubali kuchukua mali ambayo sio halali kwako, ni laana unajitengenezea. Tuna viongozi wangapi waliopita ambao waliiba fedha nyingi za Watanzania, waliiba fedha za serikali, wengine wakaficha mpaka nje, lakini leo wamelala, hawapo. Na wale watoto wao wakati mwingine zimekuwa kama hela za laana, tunaona wengine wanahangaika mitaani. Jamani, duniani hizi nafasi tumepewa ni kwa muda tu, muda kitambo, kufumba na Fumbua umekufa. Leo nani alitegemea kama Magufuli angelala? Kwa hiyo hata kwako wewe ni hivyo hivyo. Jitahidini sana kwa muda tulionao mchache tuliopewa, ni miaka michache tu ya kuishi duniani na nafasi hiyo iliyopewa. Hebu tumika kwa uaminifu, tumika kwa haki, kuwa mtu wa haki, wapende wa Tanzania. Nafasi uliopewa ni kwa ajili ya kuwawakilisha Watanzania. Ishi maisha ya haki, tumika kwa uaminifu. Mungu wa haki ndio atakaye kulipa. Jamani, tunaishi tunaishia, tunaishi tunaishia, unakaa kidogo unakufa. Basi ni bora hata ukilala tukumbuke matendo yako, kama leo tunavyomkumbuka Magufuli. Ninakuomba uliyepewa nafasi ya uongozi, dhamana ya uongozi, tumia kilicho halali yako, tumia kile ambacho kinakufaa kutumia, usichukue na ambacho sicho chako. Tuonyeshe upendo, vitu vya Watanzania tuvirudishe kwa Watanzania waliotupa dhamana ya kukaa pale mbele. Kama ni magari au tunaotembelea, kama ni nyumba nzuri tunazokaa, kumbuka ni Watanzania ambazo ni jasho lao wameliweka hapo kusudi wewe uishi vizuri, ulale vizuri na uweze ukawahudumia kwa amani. Kwa hiyo hivyo vitu tunavyovitumia vikuwekee hukumu kwamba hivi vitu nimepewa ili niwahudumie Watanzania. Ninaomba tusikubali Mtanzania yoyote anyanyaswe, tusikubali Mtanzania yoyote aonewe, tuache haki itende haki. Taifa hubarikiwa kwa mbaraka wa mwenye haki. Mbaraka wa mwenye haki ndio unaofanya taifa libarikiwe, lakini taifa likijaa dhuluma haliwezi kubarikiwa. Ninaomba viongozi wetu, na kama kuna mgongano, kuna mivutano inayosababisha ndani ya taifa letu tusielewane, maadui tunao wengi sana wa Tanzania. Tunao maadui wa nje, tunao maadui wa ndani ambao hawatapenda sisi twende mbele. Ni waombe wa Tanzania, tumegombana sana, tumepigana sana, tumetukanana sana. Basi naiomba hii siku hii ya leo kukumbuka kwa mpendwa wetu JPM, hii siku tuunganishe pamoja, pande tunazovutana tukubali sasa kukaa pamoja ili taifa letu liende. Hii migongano tutaendelea nayo mpaka lini? Niombe tu, ni bora kama utaonekana mjinga alafu taifa litapata amani, basi ni bora ukaonekana mjinga ili taifa lipate amani, ili Watanzania waishi vizuri. Niwaombe, hii nchi yetu ni ya kwetu sote, tusigombane, tusipigane, tusiuane, tushikamane, tuwe kitu kimoja. Maadui zetu waaibike, wanaotutakia mabaya waaibike. Ninaamini tukisimama kwenye haki, Mungu akasimama katikati yetu, taifa letu litabarikiwa. Mungu awabariki sana sana sana. Amen.